Tumebarikiwa katika kipindi kilichopita. Kipindi cha kumwabudu Mungu ni kipindi kikubwa sana. Kwa hiyo tunapotumia nafasi ya kumwabudu Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu anakaa katika sifa za watu wake. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea tunaposifu Mungu, yanafanyika ndani kwa ndani. Mungu anagusa maeneo ambayo katika hali ya kawaida hayawezi kugusika, lakini Roho Mtakatifu tunapomwabudu Mungu anashughulika na sisi kwa namna ya kipekee. Asubuhi ya leo napenda kushare pamoja na nyinyi neno la Mungu. Kichwa cha somo ni neno la Mungu linavyoweza kubadilisha maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo ndio kichwa cha somo letu. Tutakuwa na mistari mingi ya kusoma. Kama kuna mtu mwepesi kusoma, naomba chukua mic iwe rahisi zaidi ninapofundisha. Kuna mambo matatu ambayo yanamkuza mwamini. Hayo yasipofanyika, maisha ya kiroho ya mwamini yanakuwa madhaifu. Lakini hayo yakifanyika, yanamfanya mwamini aendelee kukua na Mungu kujifunua katika maisha yake. Jambo la kwanza ambalo mwamini au ambalo tunalihitaji, tunahitaji sana maombi. Maombi ni sehemu kubwa baada ya mtu kuokoka. Tunaweza kulinganisha maombi na pumzi, kupumua. Mtu akikosa hewa hawezi kuishi. Kwa hiyo maisha Mkristo yanategemea sana nguvu ya maombi aliyonayo, kwa sababu kwa njia ya maombi ndipo tunaweza kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo maombi ni muhimu kwa kila Mkristo. Na Mkristo ambaye anashindwa kuomba au hajui kuomba, kama hafahamu ajifunze, lakini kama kweli ameokoka, roho ya maombi inaingia mara moja. Jambo la pili ambalo linamsaidia Mkristo ni neno la Mungu. Tupo pamoja? Neno la Mungu. Maombi na neno la Mungu vinahusiana. Mungu amejifunua kwetu kwa njia ya neno lake. Bila neno lake hatuwezi kujua Mungu ni nani. Hatuwezi kujua upendo wake ulivyo. Lakini ili tuweze kujua upendo wake, neno la Mungu, na neno la Mungu liwe hai katika maisha yetu, tunatakiwa kuwa tunachanganya maombi na neno la Mungu, vinaenda pamoja. Ndio maana ukienda mahali ambapo neno la Mungu linazungumzwa lakini nguvu ya maombi ni chache, Biblia au neno la Mungu linakuwa hadithi, yanakuwa maneno yasiyobadilisha mtu. Yanaweza kuhubiriwa, yanaweza kufundishwa, lakini yasimbadilishe mtu yeyote. Tuko pamoja? Hayabadilishi mtu, hayabadilishi chochote. Lakini neno la Mungu linapochanganyika na maombi linafanya mabadiliko makubwa. Na zaidi ya yote, ili vyote viweze kufanyika, tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye ndiye anafanya uzima na nguvu katika yale maneno. Kwa hiyo mambo mangapi? Tunahitaji neno. Haleluya. Tunahitaji maombi. Lakini hivi vyote viwili viweze kufanyika, tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye analeta uhalisia wa haya yote ambayo tumezungumza. Kwa hiyo asubuhi ya leo ningependa kuzungumza kipengele cha nguvu ya neno la Mungu katika maisha ya mwamini. Kila neno ambalo Mungu analisema huwa inakuwa amri na sheria. Neno la Mungu, kila jambo ambalo linatoka kwa kinywani mwa Mungu, Mungu huwa hazungumzi maneno hovyo hovyo. Mungu anapolizungumza neno lake, hapo Mungu anapolituma neno lake, lile neno lake ni amri na sheria, lazima utendaji ufuatie hilo neno la Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, mbingu na nchi hazikuumbwa kwa vitu ambavyo vilikuwepo. Maana tunasoma katika ule mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Ina maana it was nothing, hakukuweko chochote. Ndio Biblia inatuambia. Kwa hiyo Mungu, Biblia ukisoma katika kitabu cha Mwanzo kuna maneno yanasema Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Kwa hiyo Mungu aliposema, vitu vyote tunavyoviona haikuweko raw material ya kuvifanya vitu hivyo, lakini aliposema, alipolitamka neno, vitu vikawepo. Aliposema na iwepo nuru, ikawepo nuru. Aliposema na iwepo anga, anga likawepo. Aliposema kwamba bahari maji yatawanyike ende chini, ikawepo. Na aliposema ziweko samaki baharini, zikawepo. Akasema wawepo ndege angani, wakawepo. Iwepo mimea inayoonekana. Akasema neno, haleluya, vitu vikafanyika. Kwa hiyo kanuni ya kwanza nililosema, nimesema Mungu anaposema neno, Mungu anaposema neno, neno lile ni amri na sheria. Kwa hiyo amri na sheria ina maana kwamba utekelezaji unaanza. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, neno la Mungu, Mungu alisema neno, vitu vikawepo, vitu vikaumbika. Katika Agano la Kale, Mungu alizungumza kwanza kabisa, alizungumza na Abrahamu. Na watu wengi ambao tunaona katika kitabu cha Mwanzo, kutoka Mwanzo 1 mpaka 11, lakini tukianzia 12, Mungu kwa mara ya kwanza Abraham ndio Mungu akajifunua kwake akazungumza. Lakini kimsingi kabisa katika Agano la Kale tunaona Mungu alizungumza na Musa. Ndio maana tuna vitabu vitano vya Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati. Hilo neno la Mungu ambalo Mungu alijifunua kwa Musa. Kwa hiyo pale Sinai, Mungu ili kueleza watu namna ya kuishi na namna ya kutembea, namna ya kuenenda, akawapa neno la Mungu kwa njia ya amri. Tunapo pamoja. Kwa hiyo tunaposoma katika vitabu hivi vya Mwanzo tunaona jinsi Mungu anavyozungumza na watu, na neno la Mungu linapotumwa linatakiwa kutiiwa, linatakiwa watu watii na kulifuata, na wanapolitii na kulifuata linaleta uzima ndani yao. Lakini zaidi ya hapo, Mungu alizungumza na manabii. Ndio maana tuna manabii wengi ambao Mungu aliwainua wakalisema neno la Mungu.
Na walipokuwa wanasema, walikuwa wanasema thus says the Lord, anasema haya ndiyo asemayo Bwana, kwa sababu walikuwa wanazungumza kutoka kwake, walikuwa wanazungumza yale ambayo Mungu amezungumza nao, na waliwaambia watu tu pamoja, na walipowaambia watu mabadiliko yalitokea, kwa sababu walikuwa wanasikia kutoka kwa Mungu. Haleluya! Maana walikuwa wanasikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tumeona katika Agano la Kale, tumeona Mungu alizungumza na kwa namna nyingi na namna mbalimbali, lakini tumeona Musa tunamuuliza kama naye ni nabii, alitumia manabii kuwaeleza watu namna ya kuyaenenda, namna ya kuwaonya, namna ya kutembea nao. Hivyo ndivyo ilikuwa. Lakini katika Agano Jipya Mungu amezungumza na sisi kwa njia ya Yesu Kristo. Agano lote Jipya tangu mwanzo mpaka mwisho linazungumza habari za Yesu, jinsi Yesu anavyohusika, Yesu mwenyewe akiwa neno la Mungu anavyohusika na maisha yetu. Hebu fungua katika Waebrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili katika kitabu chako cha Waebrania. Soma msomaji, nimekupa mic pale. Waebrania 1 mstari wa kwanza.
Tasoma Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi, amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa wote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Soma mstari wa tatu.
Yeye kwa kuwa mng'ao wa utukufu wake, chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Amen. Hebu soma tena Waebrania 11 mstari wa pili.
Ibrania 11 mstari wa pili, Biblia inasema, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudia
Wa tatu.
kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa dhahiri.
Dhahiri. Hapa tukianzia huu mstari wa mwisho tuliosoma, nimezungumza pale mwanzoni juu ya uumbaji wa Mungu. Kama kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni creative, lina nguvu ya kuumba na mamlaka yake hajaishia tangu Mungu alipoumba. Hata sasa neno la Mungu lina nguvu ile ile, lina uwezo wa kuumba tunapolitumia. Ndio maana anasema kwamba kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Yaani hakuchukua material anasema ngoja niumbe mtu, niumbe miti, niumbe milima na mabonde. Anasema alisema neno. Kwa hiyo vitu ambavyo kuwepo, sema vitu vikatokea, vikafanyika, vinavyoonekana na visivyoonekana. Katika kitabu cha Efeso anasema vinavyoonekana vikiwa ni vitu vya enzi, vikiwa ni vitu vya usultani, Mungu aliviumba na alisema neno, vitu vikawepo. Hapa tumesoma katika kitabu cha Waebrania huu mlango wa kwanza, anasema kwamba mwisho wa siku hizi amesema na sisi kwa njia katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo mwandishi wa Ibrania anasema huko nyuma wazazi wetu, wazee wetu, Mungu alizungumza kwa njia ya manabii na kwa njia nyingi mbalimbali, lakini sasa anazungumza ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ni neno la Mungu. Haleluya. Yesu Kristo ndiye neno la Mungu. Yesu Kristo ndiyo ufunuo halisi wa Mungu Baba. Ukitaka kujua upendo wa Mungu Baba, ukitaka kujua msamaha wa Mungu Baba, ukitaka kujua ukuu wa Mungu Baba, ukitaka kujua fadhili za Mungu Baba, ukitaka kujua yale yote mema na fadhili zake zilivyo, ziko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tunapomkubali, tunapopokea yeye Kristo, anamfunua Baba alivyo, anamfunua Baba jinsi alivyo na upendo, anamfunua Baba alivyo mwema, anamfunua Baba alivyo na msamaha, anamfunua Baba alivyo mponyaji, anamfunua Baba anayetakasa. Kwa hiyo anasema kwa njia sasa, katika Agano Jipya Mungu amezungumza na sisi kwa njia ya Yesu Kristo, ambaye Biblia inasema kwamba amemfanya mrithi wa vitu vyote. Na Biblia inatuambia ule mstari wa 3 anasema kwa yeye vitu vyote viliumbwa. Haleluya. Kwa hiyo Kristo, tusingemuona Mungu katika utukufu wake, lakini Biblia inasema ili tumuone Mungu katika uhalisia wake amemleta Yesu Kristo ambaye ni neno la Mungu. Biblia inasema kwamba akakaa kwetu, ndivyo inavyosema. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo cha Yohana, anasema akakaa kwetu nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Agano Jipya lote linazungumza habari za Yesu Kristo. Tunaona katika kitabu katika Injili tunaona jinsi alivyosamehe, jinsi alivyotakasa, jinsi alivyowaponya watu, jinsi alivyohurumia watu, jinsi alivyotembea. Anasema kwamba mahali pengine anasema akajitaja mwenyewe, anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anapozungumza kwamba mjitwike nira yangu, mnitwike, anasema kwamba, anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Anasema njooni kwangu mkajifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ndivyo anavyozungumza, kwa sababu alikuwa neno la Mungu, anajizungumza yeye, anazungumza kwamba yeye. Kwa hiyo kwa njia ya neno lake Mungu, Biblia inatuambia kwamba amejifunua katika Yesu Kristo. Na ili tuweze kumjua Mungu Baba ni kwa njia ya Yesu. Tunapokuwa tumempokea, tunapokuwa tumemkubali, tunapokubali, tunakubaliana naye, na tunapoanza kujua kwamba ndivyo alivyo, Mungu anajidhihirisha kwetu na kuonekana kwa namna ya ajabu sana. Kule katika Agano la Kale walimjua Mungu ni Mungu, lakini kumjua yuko Kapernaumu, kwa mfuate huko, yuko sijui Nazareti, sasa hayuko huko, biashara hizo ameacha. Alisikia shuhuda kwamba ukimpata Yesu analeta amani, ukimpata Yesu unapata furaha, ukimpata Yesu unapata msamaha, ukimpata Yesu unatakasika, ukimpata Yesu unaponywa magonjwa. Kwa hiyo alipokuwa anapita kule juu mlimani kule, walikuwa wanacheka vile vidada vinasema, hey, alikuwa na kitambi yule jamaa. Anasema upo hapo juu, anasema nangojea msafara unakuja huko. Haleluya. Neno la Mungu linapokubaliwa linaleta mabadiliko. Yesu akifika pale aliona haja ya moyo wa mtu huyu, aliona kilio cha mtu huyu. Ndio maana neno la Mungu linapokuwa na kiu na njaa, likipokelewa kwa kiu na njaa, kama mtu huyu anapanda hata kwenye mti, ina maana anahitaji, ana njaa, anatafuta, na Mungu hawezi kumwacha mtu kama huyo. Haleluya.
Nataka nikueleze msafara ule wote wa Yeriko ambapo Yesu, tunasoma hivyo katika Luka 19. Msafara wote wa Yesu ulipokuwa unaingia katika ule mji, Yesu alikuwa hana sababu na mtu mwingine yoyote. Ni kweli wengine walikuwa wanaponywa magonjwa, lakini alikuwa na mtu mmoja anaitwa Zakayo aweze kulipokea neno la Mungu, na yeye mwenyewe akawa neno la Mungu. Na anapofika penye mti, alijua hata kabla hajafika pale, aliinua kichwa, anaona mtu anahangaika, anasema wewe, ninajua shida yako, najua tatizo lako, najua mahangaiko yako. Sasa shuka tu pamoja, shusha kiburi chako, shusha ujeuri wako, shusha nguvu zako na mamlaka yako. Sasa shuka. Zakayo akashuka, amenyenyekea kule kumwona Yesu ambaye neno la Mungu lazima yaweko mabadiliko, na hasa ukienda kwa imani na kiu na njaa ya kupokea uwezo wa neno la Mungu na kuwepo. Yesu mwisho akasema kwamba yeye mwenyewe hakuulizwa wala maswali hakuulizwa, anasema haya ni kuongoza sala toba. Hakusema hivyo. Yeye mwenyewe akasema, mzee, mimi ni mdhulumaji, nimeiba vitu vya watu, nimetenda hivi, kwa sababu alikuwa mbele ya uwepo wa Yesu Kristo ambaye ni neno la Mungu. Yesu mwisho akasema kwamba umesamehewa dhambi zako. Akamwambia, leo nitafanya nini? Wewe ni mwana wa Israeli, leo nitakuweko nyumbani kwako, nitakula nyumbani kwako. Watu wakalalamika, wakasema kwa sababu sheria hawaelewi Yesu ni nani. Haleluya! Yesu ni neno la Mungu. Zakayo aliondoka amefurahi, na wengi na wengi na wengi na wengi, na mimi ni mojawapo na wewe ni mojawapo. Haleluya! Yesu amefanya mambo makubwa sana, neno la Mungu. Kwa hiyo tumesoma hapa katika neno la Mungu, hapa katika kitabu cha Timotheo nasema kila andiko lenye pumzi za Mungu lafaa kwa mafundisho. Moja, kuwaongoza. Nasikia? Kufanya nini? Huo mstari anasema kwamba moja, kufanya nini? Kuwaongoza. Neno la Mungu linatakiwa kuwa kiongozi cha maisha yako. Hatuna pattern yoyote, hatuna mfano wowote, tunaishi. Haleluya! Tunaishi kwa nini? Kwa neno. Haleluya! Livyo neno linavyosema, tunaishi kwa neno. Haleluya! Anaendelea anasema kwamba lafaa kwa mafundisho na kuwaonya. Neno la Mungu la ajabu sana. Siku moja nilikuwa nimeokoka, alikuja mhubiri, alikuwa ametoka Uingereza. Nilikuwa najiamini vizuri mimi kwamba niko vizuri. Aliposimama pale, neno la Mungu lilipokuwa linakuja, mimi nilikuwa narukaruka kwa sababu alikuwa anasema habari za maisha yangu. Ametoka Uingereza maskini, kuna mzee amemwambia maisha yangu, au ananifahamu hata mzee mwenyewe, maana mimi naishi peke yangu, na wewe nakufahamu unaishi peke yako huko. Wengine mnatoka wapi sijui, sijui wapi, unatoka wapi, kazini kwako sijui. Kwa pamoja. Lile neno la Mungu likaanza kunipeleleza, likaanza kunipeleleza, likaanza kunipeleleza. Oh, nikajikuta nikawa nababaika. Kabla nilitaka nifike mbele kabla hajafanya nini, hajamaliza. Nataka msaada kwa sababu niliona nimepungua. Lilikuwa linanionya. Kwa hiyo kwa njia ya neno la Mungu tu, Mungu huwa anataka ili uwe vile anavyotaka. Neno la Mungu linaweza kukuonya, kukusaidia na kukufikisha mahali ambapo unatakiwa kuwepo. Hasa neno la Mungu linapohubiriwa kwa nguvu, linapohubiriwa kwa uweza na dalili za nguvu za Roho Mtakatifu. Na anasema lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Neno la Mungu ni pasi tu pamoja, inakuadibisha, unanyosha. Nani amenyosha nguo ile kunjana kunjana? Ilikuwa imekunjana, hasa wale mnaosukuma mabere ya mtumba, ukifungua huwa wananyosha ili wauze biashara. Yaani kwa amepindana pindana. Neno la Mungu ni pasi. Inafanya nini? Linapokuadibisha ule moto unapita. Haleluya. Unapopita ule moto unakunyosha. Ili na mwisho anasema kwamba ili uwe mtu namna gani?
Biblia inasema kwamba ili mtu wa Mungu awe kamili. Hebu sema awe kamili. Amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo neno la Mungu ndio linatubadilisha. Unapolisoma, unapolipokea, unapolikubali, unapoliamini na unapolichukua kwa umakini, neno la Mungu litakuadibisha na kukunyosha ili ubadilike katika tendo na uwe kamili katika maisha yako, na ndiyo kusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kipengele kingine, neno la Mungu, kusudi la neno la Mungu katika maisha yako. Neno la Mungu linasababisha uzima wa kiroho ndani yako. Hebu tusome katika waraka Injili ya Yohana 6. Soma Injili ya Yohana mlango wa 6. Injili ya Yohana mlango wa 6 mstari wa 63. Injili ya Yohana 6 mstari wa 63.
Soma Yohana 6, Yohana 6 mstari wa
63.
63. 63. Tasoma. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Amen. Anasema mwili haufanyi nini? Maneno ambayo alikuwa anasema Yesu yalikuwa roho na uzima. Wote waliosikia maneno yale walipata amani. Wote waliosikia maneno yale walifunguliwa. Watu waliosikia maneno yale waliponywa. Kwa sababu kila neno, kumbuka kanuni ya kwanza niliyozungumza kwamba kila neno ambalo Mungu huwa anazungumza, neno lake ni sheria na amri. Kwa hiyo katika mstari wa 63 anasema maneno ninayozungumza. Hebu soma pale, anasema kwamba nini?
Roho ndiyo itiayo uzima,
Anasema roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia
Maneno niliyozungumza, niliyowaambia ni roho, ni uzima.
ni roho, tena ni uzima.
Yangekuwa maneno maneno, hatuhubiri mahali hapa maneno maneno, wala maneno tuliyojitungia, lakini maneno yaliyoandamana na Roho Mtakatifu, maneno ambayo Yesu alizungumza yalikuwa uzima, lakini yalikuwa roho na uzima. Yanapoaminiwa, yanapopokelewa, yanasababisha uzima wa milele, yanasababisha amani, yanasababisha uhusiano na Mungu. Yanapoaminiwa na kukubalika, yanaleta uponyaji wa roho na mwili. Yanapoaminiwa, yanabadilisha namna unavyofikiri, yanabadilisha kabisa mwelekeo wako wa kufikiri. Zamani ulikuwa unafurahia kukaa katika magenge ya mizaha, ulikuwa unafurahia ukikaa mahali pa mizaha na wewe unafurahia. Zamani ulikuwa unapenda kusikia habari mbovu mbovu, lakini neno la Mungu likija, hakuna mtu anayekuambia, hakuna mtu anafanya nini. Mimi nilipookoka hakuna mtu aliniambia kwamba novo chafu chafu ni mbaya. Zamani hatukuwa na mapicha picha wala masinema. Watu wengi wamejazana manyumbani mwao, baada ya kusoma neno la Mungu wanapenda sana mamuvi. Mamuvi ya ugomvi ugomvi, ya usengenyaji, mamuvi ya uasherati, mamuvi ya walevi, yamejazana, ndio wanasikiliza hata kwa watu wa Mungu.
Hebu jaza neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu linapokuja kwetu linabadilisha hata mtazamo wa kufikiri na kuona. Mimi hakuna mtu aliniambia, niliona nikisoma neno la Mungu niende tena kusoma yale manovo, naona yanafanya nini? Novo ni vile vitabu ya tamthilia. Kila weekend nilikuwa nasoma, naanza kitabu Jumapili usiku saa 8 namaliza. Kwa pamoja. Nimemaliza hadithi moja, tamthilia moja, kwa sababu sinema hazikuwepo nyingi. Lakini nataka neno la Mungu lilipoanza kujaa ndani ya moyo wangu, niliona sipendi tu, hamu imefanya nini? Nikisoma naona havikubaliani kabisa, kwa sababu kitu nilichopokea ni tofauti, maneno niliyosikia, maneno yalihubiriwa kwangu ni tofauti na vile ilivyo. Nikaacha. Baadaye nikaanza kusoma neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nimezungumza hapa, neno la Mungu ni uzima. Linapopokelewa, linapoaminiwa, ni uzima ndani yako. Linaleta amani, linaleta ushirika wa ndani na Kristo, linaleta uponyaji hata wa mwili wako, linabadilisha namna unavyofikiri. Kabla hujaokoka unafikiri kidunia dunia, lakini baada ya kuokoka mawazo yako yamejaa furaha ya Bwana, ndiyo nguvu yako. Mawazo yako yamejaa juu ya upendo wa Kristo. Mawazo yako yamejaa juu ya wengine wanaopotea, huruma ambayo Mungu anaweka ndani yako. Haleluya. Jambo la tatu, nimezungumza kule mbele kwa kirefu. Neno la Mungu ni creative, linaleta uponyaji, linabadilisha. Hebu soma katika Zaburi 33 6 9 11. Zaburi 33 6 9 mpaka 11.
Zaburi 33 mstari wa 16, mstari wa 6 mpaka 13.
Wa 6.
Tasoma
Unaandika 6 alafu 9 mpaka 11.
Zaburi 33 mstari wa 6 11.
Ndio. 6 6 alafu 9 11.
Okay. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Mstari wa 9, 11, 9, 11.
11. 9 11.
Maana yeye asema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
Na vizazi. Anasema maana yeye alisema ikawa. Hata sisi Mungu ametupa mamlaka hayo. Tunapodumu katika neno la Mungu, tunaposema inatakiwa kuwa. Anasema alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Usisahau kanuni iliyozungumza. Kila neno analozungumza ni amri na sheria. Alinena ikawa, akasema, akaamuru ikasimama. Na tumeona hapa, huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi kwa vizazi. Soma Zaburi 107 mstari wa 20.
Biblia inasema hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Hiyo Mungu anapolituma neno lake, anapoliamuru, anasema huwaponya, huwatoa watu kutoka wapi? Kwenye maangamizo yao. Naona Vipengele ambavyo ningeendelea navyo tutaendelea wakati mwingine, kwa sababu vinazungumza neno la Mungu kama maji, neno la Mungu kama mbegu, neno la Mungu kama nyundo, neno la Mungu kama nuru, neno la Mungu kama chakula. Vipengele hivi kwa muda tulio nao hawezi kututosha. Kwa hiyo niseme tu, sisi kuna nguvu ya ajabu tunapolitumia neno la Mungu. Hebu lichukulie serious. Watu walipoanza kusoma neno la Mungu, tukianza kusoma linaleta uamsho katika mioyo yetu. Walipoanza kulisoma vizuri, wale wa missionari walianza kusoma vizuri. Mwanzoni walifikiri Mungu amewaokoa wakae pale walipo. Lakini walipoanza kusoma vizuri amri za Yesu na maagizo ya Yesu, waliposoma Injili kwa kusoma na kutafakari, ilibidi wajigharamishe waje kuhubiri Injili mpaka huku kwa ajili ya kutii neno la Mungu. Na tumesoma katika maandiko, tumesoma kwamba neno la Mungu linaleta direction. Ina maana kwamba tunapolitii, kuna mambo matatu ambayo tunatakiwa kufanya na neno la Mungu. Moja, tunatakiwa kuliamini. Unaposoma Biblia yako, hebu iamini. Unaposoma maneno ya Mungu kwenye Injili, unaposoma habari za Yesu, iamini, ikubali. Iamini, ukubali ndani ya moyo wako. Mbili, ukiamini, hebu ishuhudie kwa pamoja ile neno la Mungu. Tatu, ishi kama neno la Mungu linavyokuambia. Likubali ndani ya moyo wako, ulipokee ndani ya moyo wako. Usilichukulie katika hali ya kawaida, kwa sababu neno hili ndio linaweza kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Wiki ijayo nitaendelea kuzungumza maneno haya, jinsi neno la Mungu linavyoweza kubadilisha kabisa mwelekeo wako unapolichukulia serious, na litakubadilisha. Neno hili liliwabadilisha wengine katika nyakati za Biblia, nyakati za Yesu. Neno hili ambalo linabadilisha maelfu elfu ulimwenguni kote, ndilo neno hilo hilo tukilikubali, tunapolitii, lina nguvu ya kutubadilisha na kutufanya upya kabisa. Ninaamini sasa utachukulia neno la Mungu nyumbani. Hebu kasome kwa serious. Tupo pamoja. Anza kitabu cha Yohana, labda maliza chote. Mwambie Mungu nataka kujua ni kwa njia ya neno la Mungu. Nenda kitabu cha Matendo ya Mitume, soma chote. Tupo pamoja. Usichukue Zaburi kama yule mama alikuwa anasema mimi napenda kusoma Zaburi. Mwambie nataka kusoma nijue, kwa kuwa kwa njia yako nataka nikufahamu, nataka nijue mapenzi yako. Haleluya. Wote walio, tumesema Yesu mwenyewe alikuwa neno la Mungu. Waliokutana yeye walibadilika. Na hilo ndio neno limetubadilisha. Lakini nimezungumza pale mwanzoni, nimesema neno hili lina vitu vingapi? Linahitaji maombi. Tupo pamoja, ili liwe na nguvu. Unapolisoma ili lipate uvuvio wa nguvu, linahitaji maombi. Lakini zaidi ya yote linahitaji nguvu za Roho Mtakatifu kulivuvia ili kuweza kuleta mabadiliko. Nimekwambia kwamba kuna watu wanasikiliza neno la Mungu, wanasoma. Nimeona kuna taratibu nyingine wanasema kujisomea Biblia. Mimi nashukuru sana. Nzima wanasoma, wanasoma, lakini haliwezi kubadilisha mahali pamoja. Hawezi kupona mgonjwa, hawezi kupona pepo, hawezi watu kuokolewa. Sasa huo ni ufahamu hapa, tu pamoja. Lakini mambo matatu yakifanyika, Roho Mtakatifu, tu pamoja, maombi na mzigo, lile neno la Mungu ni creative, tu pamoja, ni creative. Unaposimama, unapolisimamia, linaleta kubadilisha hali na mazingira ya watu. Haleluya! Litambadilisha mlevi abadilike, likiwa na vitu vitatu, litabadilisha tabia yako. Ulikuwa umeshindwa mahali fulani, inawezekana una struggle na dhambi fulani, Inawezekana kuna vitu vinakutatiza, lakini unapochanganya unasema Bwana, utasema nitalitii neno lako. Unasema kwamba na surrender kwenye neno lako. Unapokubaliana hivyo, Mungu anatia muhuri, anaanza kubadilisha, anaanza kubadilisha kama alivyowabadilisha watu wengine. Na Mungu akubariki. Unaweza kusimama hapo ulipo. Nitamwomba mwana.